Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio wa KOA TV. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amelaumu jeshi la polisi kuendelea kuwashikilia wanachama au viongozi wa Chadema katika mkoa wa Pwani. Kabla sijasoma kile ambacho ameandika John Heche, nasoma barua ya wazi ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiliandika kwa umma kwa ajili ya kulani kile kitendo ambacho kilitokea pale mkoani Pwani ambao viongozi wa Chadema walishikiliwa na jeshi la polisi walipokuwa wanafanya kikao cha ndani. Nataka nisome kile ambacho barua ya Chadema wameandika, na nukuu: taarifa kwa umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinasikitishwa na kitendo cha jeshi la polisi mkoa wa Pwani kuendelea kuwashikilia wanachama 10 bila kuwapatia haki ya kuonana na mawakili wao au kuwafahamisha ndugu zao. Ikumbuke kwamba wanachama 10 waliokamatwa Kibaha wakiwa kwenye kikao cha ndani cha chama, lakini hadi sasa hawajapatiwa dhamana na jeshi la polisi limeshindwa kuwafikisha mbele ya mahakama kwa mujibu wa sheria. Kwa vipindi mbalimbali jeshi la polisi mkoa wa Pwani limekuwa likidai kuwa wenye mamlaka ya kulisemea jambo hilo yuko nje ya ofisi, kitendo kinachofanya wananchi wetu kutotambuliwa wanakoshirikiwa mpaka leo hii taarifa haijatolewa. Tunalitaka jeshi la polisi kutoa ushirikiano kwa ndugu jamaa na mawakili wetu ili kuhakikisha wanachama waliokamatwa na jeshi hilo la polisi wanapata haki zao za msingi kama Watanzania kwa mujibu wa katiba yetu, haki za kuwasiliana na kuonana na ndugu jamaa na marafiki na mawakili wao. Chadema tunalitaka jeshi la polisi kutoa taarifa mara moja kuhusu wanachama wetu waliokamatwa na walioshikiliwa na kuwapatia dhamana au kuwafikisha mahakamani kama wanaona wana makosa yanayostahili kushtakiwa ili haki itendeke kwa wanachama wetu. Aidha, Chadema tunasisitiza kuwa haki ya wanachama wetu haiwezi kuzuiliwa na polisi. Badala yake jeshi la polisi linapaswa kuwa mstari wa mbele kulinda na kutekeleza kwa vitendo sheria za nchi hii. Mwisho wa kunukuu barua hii ya wazi ambayo imetolewa na mkurugenzi au afisa habari wa Chadema ambaye ni Brenda Rupia. Lakini makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche kupitia mtandao wa Twitter naye amegusia hichi ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo au barua ya wazi ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo imechapisha katika mitandao ya kijamii. John Heche ameandika hivi katika mtandao wa Twitter na nukuu: leo siku ya 4 tangu viongozi wetu wakamatwe kwenye shughuli ya chama. Mpaka sasa polisi hawataki viongozi wala ndugu kujua walipo na hali ya wanachama na viongozi wetu. Matendo haya ni kinyume na sheria na katiba ya nchi yetu. Tunataka jeshi la polisi lifuate sheria za nchi na utaratibu zilizowekwa katika kuongoza. Mwisho wa kunukuu kile ambacho ameandika John Heche katika mtandao wa Twitter kufuatiwa kukamatwa kwa viongozi wa Chadema ambao walikuwa wanafanya mkutano wa ndani pale mkoani Pwani. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika eneo la kuandika maoni. Nitasoma maoni machache katika eneo la kuandika maoni hapa. Wa kwanza hapa namuona anaitwa Osei, anasema huu ni utekaji uliobarikiwa. Uhuni huu umefikisha nchi hii pabaya. Sema mahakama nayo haina meno, imetekwa na dola. Lakini Gimas anasema mkuu tumelia sana Mungu katika huu uhuni tunafanyiwa, lakini tumechoka sasa. Kwa kweli tunahitaji kuamka. Hapo ni filimbi moja tunakinukisha hii nchi ni yetu sote. Lakini Bahati anasema sijui wataendelea kutuonea mpaka lini, na tutakaa nao mitaani, na tunakaa nao mtaani. Mungu atujaze ujasiri hawa ni wa kuwapumba na kupambana nao meno kwa meno. Lakini Umhana anasema jamani, tumeshachoka kwa bembeleza, kama vipi semeni tuanze nao tu. Lakini Silana anasema nchi ya ajabu sana hii. Lakini Justin Menyo anasema polisi polisi. Lakini Mdunguaji anasema masisiemu wa polisi wao wamejawa na viburi sana, ndio watakaoliingiza taifa letu kwenye machafuko. Lakini mlinzi wa taifa anasema sisi mnatukataza kufanya siasa, ninyi mnazifanya. Lakini Neema anasema sasa shughuli za chama si zilisimamishwa na mahakama, sasa hao wa kikao cha ndani walikuwa wanafanya nini? Lakini mshauri mkuu anasema siku ya nne bado mnalia tu hivi, lile Lissu will fix na nginja nginja mlioahidi ilikuwa ina maana gani? Lakini Abdul Majid anasema majaji na mawakili walijiweka mikononi mwa watawala na kuamini watawala wana nguvu kuliko sheria. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la katibu mkuu la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche. Lakini pia comment ya mwisho inatoka kwa Totoro, ameweka hashtag nyingi kwa kweli kweli za no reform no election. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametolewa katika chapisho la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni John Heche. Na tunafahamu kwamba mahakama ilishawahi kupiga marufuku shughuli zote za chama za Chadema, ambapo kutokana na kesi ambayo ilifunguliwa na Issa Mohamed ambaye alikuwa ni mmoja wa viongozi katika chama cha Chadema pale Zanzibar kwa kudai mgawanyo wa rasilimali hauko sawa kati ya Chadema Bara pamoja na Chadema Zanzibar. Kesi hiyo bado ipo katika mahakama kuu inaendeshwa na watarudi tena katika mwendelezo wa kesi tarehe 28 mwezi huu, mwezi wa 8, ambapo siku ya hivi juzi tu ilihairishwa kutokana na kuto kuafikiana baina ya pande hizo mbili. So muda utaongea ukweli, tubaki hapa pa KOA TV, tazidi kupa updates kwa kile ambacho kinaendelea katika sakata hili kati ya Chadema pamoja na Dola. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, ningependa kuona una subscribe na kutana notification, lakini pia unashusha comment yako katika sehemu ya comment section ili kuunga mkono nguvu kazi ambazo zinafanyika hapa KOA TV na kuwa mwanafamilia yetu bora wa KOA TV. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.